Zifahamu nchi za Afrika ambazo pato lake la taifa ni kubwa kuliko nchi za Ulaya, zenye pato dogo kuliko nchi za Tanzania, Kenya, Nigeria, Afrika Kusini, Misri, Ethiopia na Ghana. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Joseph Nyoni Clemens na msimulizi ni Volda bin Mbaijuka. Pato la taifa ni thamani ya sokoni ya bidhaa na huduma zote za nchi fulani katika mwaka. Kwa Kiingereza huitwa Gross Domestic Product, GDP. Benki ya Dunia, shirika la fedha la kimataifa la IMF, hutoa orodha ya mataifa na kiwango cha kila pato la taifa ambazo husambaa katika majukwaa makubwa ya uchumi duniani kama vile World Economic Forum, maandiko mbalimbali katika Financial Times, machapisho ya kitakwimu kupitia Statistics Times na kadhalika. Mfululizo wa takwimu hizo unaonyesha baadhi ya nchi za Afrika kuziacha au kulingana nazo ama kuzikaribia nchi za Ulaya katika mapato ya mwaka. Japo tumeachwa katika maendeleo ya huduma za jamii, maendeleo ya miundombinu, pato la mtu mmoja mmoja na kadhalika. Kupitia orodha ya World Bank na IMF mwishoni mwa mwaka 2021, tunaweza kuona mataifa haya 10 yenye uchumi mkubwa Afrika yakiwa na GDP kubwa zaidi kuliko baadhi ya mataifa kadhaa ya Ulaya kama ifuatavyo. Nikianza na Tanzania, pato letu la taifa ni dola bilioni 69.2, ambalo ni zaidi ya mataifa 16 ya Ulaya, ambayo ni Belarus wenye dola bilioni 65.7, Croatia wenye dola bilioni 63.3, Lithuania ambao wana dola bilioni 62.6, Slovenia ambao wana dola bilioni 60.8, Serbia dola bilioni 60.6, Latvia dola bilioni 52.9, Estonia dola bilioni 36.0, Iceland dola bilioni 25.4, Bosnia na Herzegovina zina dola bilioni 21.6, Albania dola bilioni 16.7, Malta dola bilioni 16.6, North Macedonia wenye dola bilioni 13.8, Moldova dola bilioni 12.3, Kosovo dola bilioni 8.9, Montenegro dola bilioni 5.4, San Marino dola bilioni 1.7. Kwa upande wa Kenya, pato lake linaonekana kuwa juu ya mataifa 18 ya Ulaya. Kwa mwaka 2021, pato la Kenya ni dola bilioni 109.4, na mataifa ya Ulaya yenye pato dogo kuliko Kenya ni Luxembourg wenye dola bilioni 83.7, Bulgaria wenye dola bilioni 77.9 na nyingine 16 zilizo chini ya Tanzania na pato lake kama lilivyo, yani Belarus, Croatia, Lithuania, Slovenia, Serbia, Latvia, Estonia, Bosnia, Iceland, Herzegovina, Albania, Moldova, Kosovo, North Macedonia, Malta, Montenegro na San Marino. Kwa upande wa Ethiopia, Ghana, Angola na Algeria zimeonyesha kuwa na pato kubwa la taifa kwa mwaka kuliko Luxembourg, Bulgaria, Belarus, Croatia, Lithuania, Slovenia, Serbia, Latvia, Estonia, Bosnia, Iceland, Herzegovina, Albania, Moldova, Kosovo, North Macedonia, Malta, Montenegro na San Marino kama zilivyotajwa na GDP. Vile vile Afrika Kusini ambao wana GDP dola bilioni 415 na Misri ambao wana dola bilioni 396.6 yameonekana kuwa na GDP kubwa zaidi kuliko Denmark ambao wao wana dola bilioni 396.6 na zile nchi zilizo chini ya GDP ya Kenya na hata zile chini ya Tanzania, yani Luxembourg, Bulgaria, Belarus, Croatia, Lithuania, Slovenia, Serbia, Latvia, Estonia, Bosnia, Iceland, Herzegovina, Albania, Moldova, Kosovo, North Macedonia, Malta, Montenegro na San Marino. Nigeria ambayo ina pato kubwa zaidi Afrika ambalo lilitajwa kuwa ni dola bilioni 480 na sasa kutajwa kufikia dola bilioni 500 huonekana kulingana na nchi za Austria ambayo ina dola bilioni 480 na zaidi ya Norway ambayo ina dola bilioni 445, Finland ambayo ina dola bilioni 296.0, Romania ambayo ina dola bilioni 287.0, Czech Republic na Ureno ambao wana dola bilioni 251.7, Ugiriki wenye dola bilioni 211.6 na nyingine kama zilivyotajwa awali na GDP zake. Pia Luxembourg, Bulgaria, Belarus, Croatia, Lithuania, Slovenia, Serbia, Latvia, Estonia, Bosnia, Iceland, Herzegovina, Albania, Moldova, Kosovo, North Macedonia, Malta, Montenegro na San Marino. Lakini pamoja na yote hayo, idadi ndogo ya watu huonekana kuyabeba mataifa ya Ulaya kuliko mataifa ya Afrika. Zaidi unaweza pia kusoma ripoti mbalimbali kutoka Benki ya Dunia, Shirika la Kimataifa la Fedha IMF, majukwaa yanayozungumzia uchumi wa dunia kama World Economic Forum au makala mbalimbali kupitia Financial Times na kwengineko. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Joseph Nyoni Clemens, anayepatikana kwa simu namba 0766875334 na msimulizi ni Volda bin Mbaijuka.